Bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Mimi naitwa Zakaz 255 Champez kama kawa. Kwa saa yangu inaniambia sasa hivi ni saa 10 na dakika 47 za usiku. Niko na the one and only DJ D Ommy, the international DJ ambaye yuko katika wilaya yetu ya Kahama. Amekuja kwa ajili ya harakati zake za kupiga mziki na nini kwa ajili ya kuweza kuwapatia burudani wana Kahama, lakini imekuwa ni ngumu sana kumpata nyakati za mchana. Kwa hiyo imebidi interview yetu tuje tuifanye saa 10 na dakika 40 na za usiku. DJ D Ommy, mambo vipi mzee?
Inakuwaje baba?
Kama kahawa.
Kama kawa.
Unyama sana.
Yeah.
E bana, karibu sana Kahama.
Nashukuru sana.
Si mara yako ya kwanza kuja katika wilaya yetu ya Kahama au manispaa yetu ya Kahama.
Mara nyingi sana.
Tunatamani tuweze kufahamu mara zote ambazo umekuja kwenye manispaa yetu ya Kahama, vibe huwa linakuwa la namna gani na hii inakupa tafsiri gani kwa wapenda burudani wa Kahama?
Kama ni watu wajanja. Yaani ukienda ukirudi kuna series ya ngoma mpya nyingi zinatoka na ukizicheza na wenyewe wana respond. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue tayari huu ni mji mkubwa na watu wake kidogo wanauelewa mkubwa wa muziki. Kwa hiyo kama utakayokuja miezi mitatu nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inakuwa yeah.
The Magic 101, sehemu ambayo mara zote ama mara nyingi mimi nimekuona ukiperform pale. Unaizungumziaje ikiwa kama sehemu ya burudani kwa Kahama?
Magic 101, the good thing is mimi nilikuwa naifahamu tangu anachimba msingi. Owner wa Magic ni washikaji zangu way back zamani sana. Kwa hiyo naona the way ambavyo wana elevate sasa hivi, kuna levels, ni hoteli, wana mambo ya clearing and forwarding, wana transport, wana vitu kibao. Kwa hiyo hizo zote ni elevation. Yaani walianzia chini, sasa wanapanda wanapanda wanapanda. Kwa hiyo mi nawatakia heri tu. Yeah.
Noma sana. The International DJ, mwezi Septemba kama si Oktoba mpaka Novemba ulikuwa na hatua yako North America ambapo umeweza kuzunguka kwenye miji mbalimbali. Ni nadra kuona ma DJ wa Tanzania wakifanya gigs kama hizi za kimataifa. Unawezaje mzee wangu?
Ni kujipanga. Watu wengi hawajui North America tour ile tuliandaa tangu mwaka 2023.
Eh?
Lakini tumeweza kuifanya 2025. Kwa hiyo kuna kitu inabidi ufanye ili uweze kupata hizo nafasi, especially kwenye kuinvest kwenye online mixes, kutoa mixes YouTube wapi ndio ina create wale fans wapya, then wale mapromoter wanakuja kukuona kupitia hizo.
Fans wa.
Kwa hiyo ni vizuri hata ma DJs wenzangu waanze kuinvest kwenye social media, kwa sababu social media inawafikia watu ambao hawawezi kukusikia kupitia Crown, lakini wanaweza kukuona YouTube, wanaweza kukuona Instagram.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay. Na ile tour yako hii ya mwisho ambayo umeweza kuifanya imekupa picha gani? Maybe kutokana na pengine kama kuna changamoto uliweza kukutana nazo na inakufanya uweze kuona kwamba next time ukiandaa tour kama hii iweze kuwa bora zaidi.
Of course imenifundisha kitu kimoja kwamba D Ommy amekuwa na D Ommy tena sio Tanzania. Yaani ninapofanya kitu inabidi nifikirie na watu wengine. Kwa hiyo ina maana consumers wangu wamekuwa wakubwa.
Ongezeka.
Kwa mfano kama sasa hivi nafikiria labda kipindi labda na kipindi Crown, lakini inabidi niandae kipindi kingine kwa ajili ya YouTube ili wale watu ambao nimewatengeneza, wale fans ambao nimewatengeneza wakati niko Marekani waendelee kuwepo na waendelee kuwepo na mimi kwa kupitia akaunti zangu za social media. Yeah.
Okay, sawa. Na pengine wanasema kwamba utatupatia kwa experience. Wanasema kwamba kufanya performance kwenye mataifa ya watu hasa nje ya Afrika imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wetu kutoka Tanzania kwa sababu moja, pengine watu hawajui nyimbo zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wa DJing kuna changamoto vipi?
Mi kwangu mimi changamoto ilikuwa ni mwanzo. Unajua mi juzi ni mara yangu ya 19 kwenda Marekani. Kwa hiyo yani sioni kipya, nimeshazoea Marekani, Uingereza, Dubai, Rwanda, yani nishatembea sana. Kwa hiyo kila sehemu ambayo naenda najua natakiwa kufanya nini. Kwa mfano kama Marekani, sehemu ambazo nimezunguka, Atlanta wana aina yao muziki ambao wanapenda.
Okay.
Atlanta kuna wa Mexico wengi sana. Kwa hiyo kwenye playlist yako utakavyokuwa unapiga lazima upige na mangoma na kazi zao.
Kazi zao.
Ukienda labda Texas wana aina yao ya muziki ambazo lazima uguse. Ukienda labda LA wana aina yao, ukienda New York, yani kila sehemu. Kwa hiyo ile inakufanya wewe unakuwa lazima ufuatilie pale unapenda kitu gani. Lakini pia jamii kubwa ambayo tunawapigia kule ni wa Afrika.
East Africa, West Africa, South Africa na North Africa. Kwa hiyo lazima ucheze nao wote. Kwa hiyo kwangu mimi sio kitu kigumu kwa sababu najua natakiwa kufanya nini.
Okay.
Yeah.
Katika majimbo ambayo umeweza kufika na katika nchi ambazo umeweza kufika, ni kweli mziki wetu wa Tanzania hausikiki huko?
Unasikika kwa jamii ya watu wa East Africa na wa West Africa ambao wanaujua. Yeah. Unafikika kwa watu ambao wanaujua ule mziki. Yeah. Na unakuwa sio kama zamani, sio kama ilivyokuwa zamani. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Sasa hivi tunaona soko la DJ ni moja kati ya soko ambalo linakuwa pia kwa nafasi yake, na pengine ningetamani kuweza kupata picture yako. Competition kwa sasa unaionaje?
Competition inakuwa kubwa, vijana wanakuwa vizuri, wanaenda vizuri, tofauti na ambapo sisi wakati tunaanza, sisi tulikuwa kidogo kuna uoga fulani, lakini sasa hivi vijana wanathubutu, unajua unaona sasa hivi sio tu D Ommy peke yake, lakini unaona kama Jozi na yeye anatoa zake anaenda, Ali B anatoa zake, akina Senyorita nani. Kwa hiyo kuna variety zimekuwa nyingi, na kwa wenzetu wa Kenya hivyo ni vitu vya kawaida, lakini kwa sasa hivi Tanzania pia nayo inakuwa. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio ya game. Tulikuwa tumezoea hivyo kuwaona kwa wasanii, lakini kwa ma DJs pia nao wanakuwa. Nao ni mafanikio makubwa sana. Yeah.
Hivi mtu asiwe chini ya bei gani ili kumpata D Ommy kuja kuperform kwenye venue yake?
Hiyo siwezi kuisema. Hayo mambo ya kimkataba hayo.
Tunaweza tukaharibu kikao hapa sasa hivi au watu wakaweza kuhofia kidogo.
Hayo mambo ya kimkataba. Kila mtu nadhani akija tutaongea biashara. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa unafanya pia ngoma zako.
Yeah. Yeah.
Niliweza kuona ngoma chache, moja kama si mbili au tatu hivi, lakini kaka ukaweza kuachana kabisa na ile shughuli.
Alikuwa na ile story bwana, ile story inachekesha.
Tupe hapo.
Hivi can you imagine ile ngoma pamoja na kutrend na kupigwa, yani kwenye mapato ya ile ngoma ni chini ya 100,000.
Kwa ambaye afahamu, DJ D Ommy aliwahi kuandaa ngoma yake moja humo ndani alikuwa ameweza kumweka Otak William pia. Moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ukisikiliza unaona kabisa ni bonge moja la goma. Hao wasanii wanasema sasa hivi muziki unalipa, why ikawa chini ya 100,000?
I don't know, sijui, labda kwa sababu sasa hivi nimeingia pia kwenye production na produce pia mziki, nafikiria kuona jinsi gani ambavyo naweza nikafanya ikawa na faida. Lakini kwa kipindi kile kiukweli ile ilini discourage sana, nikaona hapo napoteza muda hapa.
Sasa hivi umeingia kwenye production ya muziki as a producer, kama ambavyo tunamuona Abbah Process ama producer wengine.
As a producer. Yeah.
Hii imeanza lini na ilikuwaje?
Na kama miezi mitatu kwa still najifunza. Okay, na uzuri mimi napendaga kuwekaga process ya vitu ambavyo nafanya kwenye social media. Kwa hiyo ukiangalia kwenye social media zangu utaona jinsi gani ambavyo nakuwa na progress siku hadi siku. Yeah.
Nini kimekuvuta mpaka kuamua kuweza kuingia kwenye upande huu wa production?
Mwaka huu nilikuwa na show Toronto, Canada. Ilikuwa ni One Africa Music Fest. Kulikuwa kuna watu zaidi ya 50,000 kwenye ile venue. Sasa wakati napiga, floor manager wa ile show, jamaa mmoja ni Marekani, aliniambia the way ambavyo ulikuwa unafanya, natumai siku moja nikuone wewe ukiweza kufanya production, kwa sababu the way ambavyo ulikuwa una blend ule mziki nilikuwa na kupicture kama as a producer, not as a DJ. Kwa hiyo alivyoniambia vile, nikasema ika click.
Ika click.
Kwa hiyo nikatenga kiasi fulani cha fedha. Nakumbuka niligombana sana na mke wangu kwenye huo uwekezaji, but niliweza kuwekeza, nikatengeneza studio pale pale nyumbani kwangu. Yeah.
Mwalimu wako ni nani?
Mwalimu wangu kuna kijana mmoja anaitwa Alright.
Yeah, yule producer, all right.
Is alright, yeah. Yule ndo ananiguide sana kwenye hivi vitu, lakini pia na mimi na walimu wengi. Yeah, nasoma online sana. Yeah.
So pengine hapa ningetamani pia kuweza kufahamu ulikuwa disappointed baada ya kuwa umepata mali, nini tunasema shilingi 100,000 kutokana na ile kazi ambayo uliweza kuifanya. Sasa hivi tunaona ma DJs kutoka South Africa wengi wameamua kuweza kuingia kwenye muziki, na pengine ma DJ wa South Africa wana majina makubwa kuliko hata wasanii wa South Africa asilimia kubwa. Hii haikupi moyo kuona kwamba huku pia unaweza kurudi tena?
Sasa unajua kwa South Africa kidogo wale mifumo yao ilikuwa imekaa vizuri tangu zamani. Unajua sio tu kwamba leo, kwa sababu kuna unakumbuka enzi kina DJ Cleo Facebook, wakina Heavy K wale nani, ni mifumo imekaa tangu zamani.
Lakini sasa huku kwetu hichi ni kitu kipya. Kwa hiyo lazima baadhi ya ma DJs wachache wajivike mabomu ili waweze kutengeneza njia kwa wao wengine. Ni sasa na kipindi ambacho mimi nakuja, nilikuta game kuna malipo fulani ambao walikuwa wanapewa ma DJs. For me nikaona da, hii ni ndogo. Hawa mapromota na wanaofanya show inabidi watuongezee hela. Ndio pale mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini sasa hivi wanalipa. Yeah. Kwa inabidi sasa sisi na watu wengine tujivike mabomu ili kutengeneza njia kwa hawa kizazi kingine kinachokuja.
Wewe na wengine mjivike mabomu au wengine wajivike mabomu? Wewe hutaki hilo bomu?
Inabidi tujivike tu, hatuna jinsi.
Okay, sawa. Na pengine nini kinatakiwa kiweze kuboreshwa sasa? Kwa sababu umesema kwamba kuna vitu kama haviko sawa, wao wenzetu mifumo yao iko vizuri toka mwanzo. Nini kiboreshwe kwetu?
Unajua watu wengi sana kaka, mziki unajua unategemeana. Mziki unaanza kwenye utengenezaji, alafu kuna ma DJs lakini pia kuna mashabiki. Mashabiki pia inabidi watusupport ili na sisi tuendelee kuwapa mziki mzuri. Lakini sisi pia tunaotengeneza huo mziki inabidi na sisi tutengeneze kitu kizuri ili tuweze kuwavutia nini mashabiki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Hivi vitu vikiungana vyote kwa pamoja ndio mifumo inakuwa inafanyaje, inakaa sawa. Yeah.
Mimi natamani uweze kunipatia kwamba ili mziki uweze kufika vizuri kwenye jamii unahitaji platform kama vituo vya radio, vituo vya TV na vitu vingine kama hivyo, ambapo tumekuwa tukiona baadhi ya watu ambao wako kwenye vituo vya radio na TV wakiwa wanajihusisha kwenye mziki kwa namna moja au nyingine, including wewe ulifanya ngoma yako ukapata 100,000, brother Adam Chomvu pia anafanya mziki wake, umeona, na wengine kadhaa ambao wako kwenye media.
Tunasema
Yani unaona ni watu ambao wako kwenye vituo vya radio na nini, lakini unahisi kwa nini kazi zao zimekuwa hazipokelewi kwa ukubwa kwenye jamii?
Unajua kwa mfano kama media ni chombo cha kutembeza, yani kwa mfano kama ili mtu akama nisikie inabidi ipigwe redioni inafanyaje. Sasa kuna kitu ambacho kiko kwenye upande wa media za Tanzania. Kwa mfano sometimes kuna baadhi ya media hawasupport personality wa media nyingine. Sijui unanielewa. Wakati niko Clouds ilikuwa ni sisi kwa tunaga noma, tulikuwa tunapiga tu. Lakini sometimes unakuta ile ile kazi labda ya Adamu kwenye kuna media nyingine hazichezi kwa sababu tu ni Adamu Mchomvu. Sijui unanielewa. DJ kwa sababu labda ni ya DJ D Ommy, mimi siwezi kucheza kazi ya DJ D Ommy kwa sababu wale mtu unajua zile.
Nitaongea vipi? Bana, huyu ni nani fulani fulani?
Kwa hiyo nadhani ni mentality pia nazo inabidi tubadilike. Yani ni vitu vya kawaida yani.
Noma sana. So wakati tunamalizia malizia hapa, tumekuwa tukiona vijana wanakuja kwenye soko la DJing, lakini wanaokuwa wakubwa ni wachache sana. Ni nini ambacho vijana hawa ambao wanakuja kwenye game inabidi wazingatie zaidi?
Discipline na consistency. Discipline ya watu, discipline ya muda, discipline ya art as a DJ, kuji-upgrade, kuendelea ku-upgrade game yako, lakini discipline ya mashabiki. Mashabiki unajua ndo mashabiki si ndo mabosi zetu. Mimi huwa na style yangu fulani ambayo watu wengi waga wanaishangaaga sana, lakini napenda kuwa mimi, yani napenda kuwa D Ommy tu, mtu wa kawaida, sijui unanielewa. Kwa mfano kama kuna ile style labda ya kutaka tension wakati labda unaingia, no, mimi kazi yangu ni mburudishaji, na mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kuniona kuburudisha, yeye ni mtu wa kawaida, na mimi DJ D Ommy ni mtu wa kawaida. Kinachotofautisha kwamba yeye ni mtu wa kawaida, mimi ni DJ. Kwa hiyo sitaki kutengeneza matabaka fulani kwamba I'm so special, like no, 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 no. Kwa hiyo lazima tuwe na discipline ya kuheshimu mafans wetu pia, sijui unanielewa. Lakini kitu kingine ni consistency kwenye kazi tunayofanya. Kama ni DJ, make sure unatoa mixes, una mixes mengi online, sijui unanielewa, ili kuweza ku keep up na mafans wako ambao wanakufuatia na kukuangalia. Yeah, asikupate tu sehemu moja, uwe kila sehemu. Yeah.
Ma DJ wako bora watano Tanzania ukijitoa
Wengi mimi nakubali ma DJs wengi sana. Yeah, ma DJs hapo. Ma DJ wa Tanzania, ma DJ wa Tanzania ni wakali sana. Sana.
katika mikoa ambayo umetembea, mkoa upi una ma DJ wakali zaidi?
I'm sorry kwa mikoa mingine, but kanda ya Ziwa ma DJ wao wazuri sana. Ma DJ wa kanda ya Ziwa wazuri sana, especially Mwanza kuna ma DJ wakali sana sana. Yani kweli, yani kwa mfano kama sisi tunavyotoka huko tunakuja hapa kupiga, unaona kabisa yes, yani una enjoy yani, yeah.
Noma sana. Bana, kwa kumalizia sasa, hili sijui itakuwa ni swali langu la mwisho, lakini litakuwa ni la kichokozi kidogo. Ulikuwa kwenye kituo A, Upo kwenye kituo B. Maisha yanaendaje?
Nashukuru Mungu. Au mimi siongei, wewe unaonaje? Mimi siongei, wewe unaona? Still the same D Ommy. Naweza kukwambia kabisa achievement. Mimi kila kitu huwa naandika. Hata show zangu ambazo nimefanya mwaka huu unaelewa. At the end of the day tunaendelea kukua, sio unanielewa? Tunachotaka ni kuelevate kutoka sehemu moja sehemu nyingine, lakini sisi tunakuwa. Kwa mfano nikikwambia mwaka huu fanya show 3 Dubai, show 3 Kenya, moja ikiwa Eldoret, show 4 Toronto, Canada, show 1 Calgary, Canada, show 11 Marekani, show 2 Uingereza, yani you can name it, Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa yani
Mzee uko busy sana.
najaribu jaribu hivyo hivyo. So unajua bado ma underground. Yeah.
Ah, si underground. Katika wiki unapumzika mara ngapi na masaa yako ya kupumzika ni mangapi?
Siwezi kupumzika kwa sababu bado sijafika lengo ambalo nalitaka. Kwa mfano kama naweza kukupa tu mfano wiki hii. Nimelala nyumbani Jumatatu, Jumanne nilikuwa na show ya Coca-Cola Mbeya. Kwa Jumanne, Jumatano nilikuwa Mbeya, Alhamisi nimerudi nyumbani, nimelala Alhamisi, Ijumaa nimekuja Kahama, ambapo ni Ijumaa na Jumamosi. Leo Jumamosi, leo Jumapili. Kwa hiyo narudi nyumbani kesho. Kwa nitalala Jumapili hiyo na Jumatatu. Jumanne naendelea na shule nyingine. Kwa hiyo ina maana kwa wiki maybe naweza nikalala kama mara tatu. Sikumbuki mara yangu ya mwisho kulala zaidi ya masaa. Sikumbuki mara yangu ya mwisho kulala sijui masaa 8. I don't know.
Ngumu.
Sikumbuki. Kwa sababu Crown inanihitaji, chapa DJ D Ommy pia inanihitaji, lazima niendelee ku keep up, kutengeneza mamixi, playlist, unaona kila weekend nina shows, kwa lazima kila lazima nijiandae. Mimi bahati mbaya sana sijawahi kuizoea kazi yangu ndugu yangu. Ni almost naelekea mwaka wa 14, lakini kila siku kazi yangu naiona mpya, sijaizoea. Yeah.
No.
Naogopa kukosa hela.
Ni kwa nini?
Kwa sababu nimepitia experience ya kutokuwa na hela jinsi inavyokuwa. Yeah. Yeah.
So kwa kumalizia hapa, naomba uishike simu yako alafu uangalie huo muda, uambie washikaji zetu kwamba hii interview yetu tumeimaliza saa ngapi?
Sasa hivi ni saa 11 na dakika 6. Jumapili Disemba 21.
Saa 11 alfajiri bana.
Dakika 6 alfajiri. Lakini by the way pia nikupe maua yako safi, unafanya interview fresh nini, nimejisikia vizuri, niko comfortable. Unajua kuna interview nyingine ukienda unasema, bwana wewe ataniuliza nini wewe? Sababu kuna vitu vyenyewe mimi mwenyewe pia si expect mtu anaweza kaniuliza, lakini wewe umeniuliza na tumeenda sawa. Yeah, kwa big up.
Shukrani sana.
Nani media yako inaitwa?
Bana, KM24 FM.
Nice, safi.
Lakini pia hizi content zinaenda moja kwa moja KB Updates pamoja na Easymap TV pamoja na Alex Media as well.
Nice. Nice, tuko pamoja. Yeah.
Noma sana bana kaka, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Imekuwa dope sana. Ladies and gentlemen, bana tumeweza kukamilisha mazungumzo yetu hapa na bwana the International DJ D Ommy aka Jitu. Nimemaliza kuongea naye. Sijui ile Jitu nimuulize.
Uliza,
Kaka, hii ngoja, hii Jitu imetokana nini?
Hii tu bwana alinipaga jamaa mmoja anaitwa Amani Martins, tulikuwa naye Clouds. Sasa hivi yuko NMB. Unajua nilikuwa natamani kuwa na yani nilikuwa natamani kuwa na identity fulani hivi. Unajua sawa mimi ni kibonge, lakini unajua kuna ile kwamba Ommy DJ D Ommy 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 wako wengi, unajua zile. Kwa sasa Ommy yupi? Yule bonge. Yule bonge hatari, unajua zile. Kwa hiyo kitu ndio ikaja hivyo yani. Kwa hiyo siku nakumbuka alikuwa tu oya, we bonge, we jitu. Jitu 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 jitu.
Ikawa ina click hivi kiasi.
Ikawa ina click ya. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi inaenda.
Yeah, yeah.
Bana, imekuwa dope sana man.
Yeah.
Noma sana. So kwa kumalizia, lolote la kusema na watu wa Kahama na kanda ya Ziwa na Tanzania nzima ambao wanatazama na kusikiliza pia?
First of all nawashukuru mashabiki zangu ambao wanaendelea kunisapoti. Ni D Ommy amekuwepo muda mrefu, lakini still bado wako na mimi, wananitia moyo, wananipambania kwenye eventi zangu, wanakuja, wanajaa, unajua nawashukuru sana sana sana. Lakini pia wanakahama, Mi Kahama ni nyumbani, kanda ya Ziwa ni nyumbani. Yani unajua nikiwa hapo waga najihisi nakuwa comfortable yani, unajua yani so ni sehemu ambayo unakuwa labda unakuwa no, hii inakuwaje, hii inaendaje, unajua. Lakini hapa nikiwa hapa nakuwa najihisi niko nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana, waendelee kunisapoti, vitu vingi vinakuja. Mwaka 2025 umekuwa mwaka mzuri, tunaenda mwaka mwingine, tuombeane, tupendane, tushikane mikono. Kama unaweza kumshika mtu na kumtoa kwenye position moja kumpeleka kwenye position nyingine, msaidie, tusaidiane, kwa sababu hata sisi mpaka tunafika hapa tulisaidiwa, tulishikwa mikono akina Ruge, Yusuf Kusaga, akina Fauzia, wakina Reule Nyaulawa, wakina Ali, wote wametushika mikono mpaka leo hii tuko hapa. Akina Ali Kiba, unajua mpaka yuko. Kama kuna nafasi ya kuweza kumsaidia mtu, msaidie. Lakini pia tuishi kwa upendo, vijana wenzangu, discipline tusijisahau. Hizi nafasi na umaarufu ni sawasawa na harufu, kuna kipindi vitaisha.
Kuna muda inakaa.
Kikata kwa wale watu ambao ulikuwa unadharau huwezi kurudi kwa sababu umeshawaletea attitude. Yeah, tuwaheshimu, tuheshimiane, tuishi vizuri kwa upendo basi.
D Ommy.